Olekasha. Hey, la, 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 la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay. Na leo ninataka kunena na wewe. Unaweza kuwa umewahi sikia na kuhudumia hapa kwenye Facebook yangu, na kuhudumia kwenye social media zangu, and I'm calling myself prophet, na unashindwa kujua how I can capture, na nawezaje nikajiunganisha na hii baraka na nikanufaika nayo. Sasa leo nitaanza kwa kuambia nilijuaje kwamba mimi ni nabii. Nilijuaje mimi ni nabii? Na kitu cha pili ambacho nitakueleza ni unawezaje kumfikia nabii. Sasa nitakueleza kwa fupi, nitakueleza kwa fupi, nitakueleza kwa fupi. Kwa mara ya kwanza ambapo nilipata msukumo ndani yangu, au niseme moyo wangu ulinishuhudia kwamba nina hii huduma, ni baada ya kumaliza kidato cha 4, ambapo nilipita changamoto ambayo Mungu aliniambia, wewe ni kwa sababu gani hujatambua kwamba una huduma ya nabii, nimekuita kama nabii na uishi kama nabii, ndio maana hizi changamoto zinakupata. Nikasema okay. Ilikuwa ngumu sana kwangu kuipokea. Of course kwa lugha nyepesi naweza kusema niliikataa. Na kwa sababu ya mazingira ambayo nilitokea ya wokovu wakati nazaliwa mara ya pili, watu walionilea hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa tuliamini tu huduma ya uinjilisti na nabii. Na nilijiita huduma ya mwalimu na mwinjilisti. Na kwa kipindi hicho nilikuwa najiita mwalimu. Lakini baada ya pale ilinichukua kuendelea kufuatilia huduma. Nikasoma kitabu kimoja, sikumbuki ni cha nani, ila moja ya vitu nisoma paper moja ambayo ilikuwa inaelezea kwamba vitu ambavyo vinathibitisha kwamba ni nabii, akawa amevitaja pale. Kwa moja ya kitu ambacho alikitaja, walitaja kwamba nabii, kitu cha kwanza lazima akijitambulisha kwamba ni nabii, lazima watu watamkataa. Yaani watakataa kwamba yeye ni nabii. Unaona eh? Na nilipofika advance nikai-apply hiyo. Fika advance watu wengi walikuwa wananiita pastor. Ndio maana ukifika nilikosoma advance, nobody ukimwambia Dickson atakuelewa. Kwa wale ambao nilisoma nao ile miaka. All of them wananijua kama pastor. Wengi wao wananijua kama pastor. Ili ukisema Dickson hawezi kuelewa kirahisi. Ukisema pastor, unamjua pastor? Kama rafiki yako alisoma pale kwa huo mwaka, muulize pastor unamjua? Wakati mnasoma pastor unamjua? Atakwambia ah, pastor namjua. Ukimwonyesha picha atanielewa, atajua ndio fulani. Nikawaambia watu darasani, mimi sio mchungaji. Siku moja nikawaambia mimi sio mchungaji. Mimi sio mchungaji, mimi ni nabii. Wakanipinga, hamna aliyenisupport. Nikasema okay, imetiki. Imetiki. Nikatulia. Lakini baada ya hapo nadhani tukawa tumefika chuo. Nifika chuo, endelea endelea. Siku moja katika kumtumikia tumikia Mungu kwenye fellowship moja, Mungu akaniletea ndoto. Nilipoota ile ndoto nikaenda kumsimulia kiongozi wa maombi wakati niko mwaka wa kwanza I think. Nikaenda kumwambia yule kiongozi wa maombi, nimeota ndoto hii na hii na hii. Sasa wakati namuelezea, I was describing things, yani vitu ambavyo viko hidden ambavyo mtu hawezi kuona kirahisi. Nilikuwa nataja majina, naelezea fulani fulani amefanya hivi amefanya hivi. Afu yeye akiona in the physical ndio hivyo vitu ambavyo vimetokea, kwa sababu ndio vitu ambavyo nilikuwa naona vinatokea pale kwenye ndoto. Nikamuelezea, nikamtajia fulani alifanya hivi alifanya hivi na kitu kimetokea hivi, we need to pray nini. Sasa yeye afu ghafla mtu akapita pale, amepita pale pembeni, yule mtu akaniambia, rafiki yangu, kumbe hapa kwenye fellowship pia tuna manabii hatujai kujua. Oh my God, moyo wangu ukashtuka, nabii tena. Of course nikasema sasa nimepata hiyo hii kwa sababu ya mazingira, I need to find myself better na nikubali hii huduma. Basi nikajipa muda wa kuomba, nikaomba nikaomba nikaomba. Na wakati niko kuomba, Mungu akaniambia tena. Mungu akaniambia tena, you are my prophet. You are my prophet. Akanithibitisha. Akanithibitisha kwamba you are my prophet. Kwa from that time nikaikubali na nikaendelea kuishi kama nabii. Na nikaendelea kufanya huduma kama nabii. Kwa from that time Mungu akawa anasema na mimi mambo ya watu wengi, ndoto, from dreams, kusaidia watu kupata wenza wao maisha, kusaidia watu kuwa encourage, kuwatia moyo, kuwaambia vitu mbalimbali vya maisha. I've been praying for people from that day, from since then. Kwa that's how I knew. Lakini nina kitu cha pili ambacho nilikwambia nitakwambia leo ni namna gani ya kuchukua hii baraka. Biblia inasema hivi, ampokee nabii Kwa kuwa yeye ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Thawabu ni vitu ambavyo, thawabu na zawadi ni vitu vitu tofauti. Thawabu inategemeana na jambo ambalo umefanya la ziada ambalo linakuthaminisha wewe kupata ile thawabu. Sasa tunaposema ampokee nabii kwa jina la nabii, who receive a prophet in the name of prophet. Unapokutana na nabii ukampokea kama nabii, sio kama watu wengine, kama nabii, unapokea thawabu ya nabii. Thawabu ya nabii, na nabii kazi yake mojawapo ni to confirm people. Unaweza kuwa umeota ndoto uielewi, anakusaidia kuconfirm. Unaweza kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako yaelewi, he can help you, he can help you. Hiyo ni moja ya kazi za prophet. Hizo ni moja ya kazi za prophet. Tutajifunza mambo mengi huko mbele, lakini jambo ambalo nataka kuambie, hana a prophet of God. Unapokuja kuhitaji msaada kwa nabii, unajua kuna manabii wengi wa uongo. Sasa usije kwa nabii ukaona kama unakuja kwa nabii wa uongo and you treat, unamtreat kama nabii wa uongo. Come with respect. Mheshimu mtumishi wa Mungu, mheshimu Mungu. Mungu atasema na wewe kupitia wewe mtumishi wa Mungu. Mheshimu Mungu, mheshimu na mtumishi wa Mungu. Naweza nikakusurprise na sitaki unipe fedha. Siku moja Mungu aliniambia nitolee sadaka ili aseme na mimi kupitia mtumishi wake. Nilipotoa ile sadaka, yule mtumishi wa Mungu akasema nami kupitia yeye. Na nimeshangaa sana. Mimi watu akija kuniona akanishikisha sadaka. Huwa nashangaa sana, neno la Mungu linakuja moja kwa moja. Kwa sababu yule mtu amethamini, amekuja with hana. Nilishangaa, huwa nashangaa sana. Naomba mtu this and this and this. Hey, mtu anabaki anashangaa. Oh my God. Oh, inatokeaje? Lazima ufurahie, lazima ufurahie, lazima ufurahie. Receive it with joyous heart. Pokee kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka. Kama Mungu ananena na wewe. Kwa sababu hivyo vitu mimi vitungi navisikia kwa Roho Mtakatifu. Kwa handle a prophet with a great honor. Kuna manabii wengi wa uongo. Kwa usije kwa nabii ukamchukulia kama nabii wa uongo au ukamtreat kama nabii wa uongo. Unahitaji msaada. Come with honor. Ampokeaye nabii kwa kuwa yeye nabii atapokea thawabu ya nabii. Kwa lazima uje na heshima, uje na adabu katika jina la Yesu. Ninapokea maombi, ninaomba kwa ajili ya watu, kisukari, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa wanaume na vitu kama hivyo. Na changamoto yoyote, mawasiliano yako hapo, nitafute. I will pray for you. I will pray for you. Baba, katika jina la Yesu, Mungu bariki msikilizaji, tunze, muhifadhi kila atakapoenda, akajifunze, akajue na kuishi huduma. Asikimbie kwa sababu ya changamoto ambazo amezisikia, bali ajifunze. Na Mungu apafanye mahali hapa chaguo lake, apafanye mahali hapa mahali pake pa kujifunza, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen. Usiache kufuatilia Funguka Channel, usiache kufuatilia ukurasa wangu wa Dickson Tweve katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen.